Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello my people, this is Director J, your director. Na tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Yes guys, sina kitu kingine ya kusema, sina vitu mob za kusema, ni ila tu kukumbusha that you can buy a history na kununua scratch cards, kukimbia kwa shop nini na nini nini, wachana nayo. If you're watching my content or any content and by mistake kakatikia katikati, tafadhali just buy credit using paybill number 193193. When you use that one, put your number and you're gonna buy any amount, ikuwe ni 1,000, 100, anything you want to buy, just use that nini code 193193. It is best of the best. So guys, sitaki kuongea vitu mingi. Ndani ya building leo I have a very beautiful and wonderful client of mine. Nafikiri ndo mara yake ya kwanza kufika kwa hiyo ofisi yangu. Si mwingine wala ni Madam Nasra. Mambo. Unacheka nini?
Hebu nipe high five. Ai, high five.
Oh, ah. Ushamba inaniua. High zinafaa zikutane juu, si ndio? Si chini. Eh. Mambo.
Wow.
Eh?
Yeah, you have a nice place.
Sure.
Sasa sijai kuwa huku. Nasikia tu 193 193, hiyo ni gani tena?
Hii sasa ukitaka kubuy credit, maybe you want to watch ile kitu nilifanya na mtu mwingine kama yuko.
Eh? Uh-huh.
Kama leo nilikuwa na your husband hapa, nitakuelezea.
Ha. Uh-huh.
You just use 193. Okay, unaingia pale kwa paybill, unaweka 193 193, you buy credit kutoka kwa M-Pesa yako, unaelewa? Ukishaweka hiyo 19313, unaweka namba yako, then you can buy. Sasa kama unatumia Telkom, Airtel ama Safaricom, anyone.
Oh.
Yeah.
Sawa sawa viewers, nafikiri mumesikia. Ni 193193, okay? Hey.
Yes.
Na hii TV karibu ikaribia kama ile ya Paul Show.
Ah, wewe acha wewe. Ile ni kubwa. Ile siki yako hapa hivi inatoshea kutoka hapo mpaka hapo.
What?
Eh? Ukumbuke uliuliza ni inchi ngapi?
Eh? Na hata Syombua akaniambia ni mingi, ni nyingi sana hata sijui.
Anyway, mambo.
Anyway, it's good to be here and you have a very nice place.
Can I tell you something?
Yes?
Your husband was here. Na unajua anakwambia, aje alisema nini? Hii ni kama okay, according to vile aliweka, alisema, aliniuliza hii ni ofisi ama ni choo?
Eh.
For real.
Hey!
That's what he said.
Na leo amekuja peke yake ama amekuja na security?
Alikuja peke yake, alikuja peke yake.
Ana security?
Alikuja na msee mmoja, alisimama pale nje. Huyo msee hakuingia ndani, alisimama pale nje.
Kwa hivyo anatembea na security.
Unaona? Mmoja eh. Alafu alikuwa amevaa fine, alikuwa amevaa koti, alikuwa amevaa suti juu na rubbers chini.
Kwani kwani
Sijui kama ulimrekodi mpaka rubbers. Ndio kaangalia video. Eh? Mimi namuuliza rada, na alikuwa amebeba ma documents. Sasa mimi hata I thought anakuja kunipea ma documents nikuletee.
Hiyo document labda nafikiri ni divorce papers.
Ah, wapi.
Hajakuachia unipatie ni sign.
Hakuna.
Eh.
Hakuna. Anyway, umeongea na yeye since then?
Hey. Hata unaongea unakosea. Kuongea na nani?
Sipo.
Hapana. We.
Kumeenda aje? Hebu niambie. Tangu tuache pale, unajua tulioacha na sio Mungu.
We vitu kwanza last time si ulikuwa? Na kwanza ukisema ati ndamsupport, ndamsupport, ndamsupport wewe. Kwanza you are not a good person wewe.
Kwa nini?
Wewe unasemanga ati ni loyal test lakini hata ujuangi hata unafaa kusupport nani.
Unajua mlimnyorosha sana. Mzee, wewe ulipiga jamaa mpaka akakuwa nini wewe?
Ai, hapana.
Alafu unajua Nasra, mlinipiga mabare mingi kwa mgongo.
Hiyo ni kidogo. Hiyo ni kidogo. Siku ingine sema I'm on his side. Tunakuchota na Syombua. Tena ni siko peke yangu.
Wacha ni. Okay, ona, ona. Hebu imagine wewe ukipigwa na watu wawili. Eh? Alafu
Kama niko na makosa, nitakubali.
hatutakubali? Ah, huwezi kubali.
Eh. Ai.
Hauwezi kubali.
Wewe mtu alikuwa ni kuruka, panda, shuka, enda. Uliona vile nilipanda hiyo stairs?
Lakini yenyewe mliharibu mzee bwana.
The next day nilienda kupima weight. Imagine nimeshuka kg 2.
Ah, acha hizo. Juu ya hiyo vita. Eh?
Hiyo hapo ilikuwa hapo. Hiyo ni rezo. Na wewe ndio ungefaa kukuwa referee, lakini ulikuwa una favor mtu mmoja hapo.
Hapana. Nilikuwa namjaribu aongee katikati. Unajua wenye tulipanda huko juu alienda akanielezea kila kitu wewe. Alienda akaniambia, "Hey, namjua. Ni mama wa watoto wangu huyo."
Imagine to an extent ananiita hasala.
Namjua.
Sasa nikashinda ni ile hasala ya Ruto ama ni ile Hustler Fund? Eh? Anyway,
Well.
acha tuongoje. Unajua aliye juu unaambiwa muongoje chini.
Ni kweli.
Let's wait.
So far so good, unaendelea na watoto?
Si tuko poa. Unajua shule tena zinafunguliwa je?
Yeah.
Monday ni shule.
True. Mabaki ya sijui ni siku mbili.
Wah, hata nikiongea story na shule hata I feel like crying and I don't want to cry leo. Si unaona venye nimechakachaka nasikia raha at least.
You look beautiful. Ni vile nataka kutoa hii tukuone. But hey guys, Nasra mimi nishaimuona sura.
Wacha Bella kusikia unaniambia I'm very beautiful.
Hata hapana, si that is hiyo ni nature.
Utahama huko. Ulinionea wapi?
Eh?
Ulinionea wapi na mimi najifunganga hivi?
Si kila time ukiwa kwako si unakuanga hivyo huna nini?
Ah. Oh, ni kama unaniwekanga CCTV huko unaniangalia.
Ah.
Wewe, Bella sikusikia.
Usitake kubaya. Unajua nyinyi wanawake mna judging hata kabla. Yaani hamtakangi kufikiria mara mbili. Ukisikia alisema hivi ni hivi ni hivi na ni hivi.
Si ndio nimekuambia sasa the way I'm beautiful. Sasa umeniona my beauty nikiwa na hii na nikitoa hii.
Itakuwa eh?
Hey viewers, msitake jua.
Eh? Hebu Nasra tuambie ni nini exactly happen kati yako na mzee ndo aende. Kwa sababu yeye nilimuuliza hiyo swali na akailenga.
Hiyo it's a very long story. Na nafikiri hata pale mwanzoni nilipitia pitia.
Uliguzia?
Si unaona hata alilenga.
Eh.
Sasa wache ikae tu hivyo, yeye alenge na mimi pia nilenge kwa sababu anajua ni yeye ndo mwenye makosa. So umekuja kwangu umeona huko venye kunakaa.
Yeah.
Na kwake umeona. Mimi hata nilipigwa na butwa. Mimi karibu hata nianguke chini kwa kushtuka tu.
Lakini yenyewe haifurahishi at the end of the day.
Yeah, to an extent mwanaume anakuacha kwa slums, kijiji, mabati.
Okay, according to vile by then nilikuwa naelewa hapa na nilijaribu kumguzia guzia hizo.
Sasa yeye anasema nini? Si ungemwambia watoto wanarudi shule, at least atume hata kitu.
Nilimuuliza hiyo swali. Nikamuuliza, by then nilimuuliza akasema ataangalia kama atashughulikia watoto. Ataangalia.
Kwa hivyo hata ati si nitaangalia hata. So that means bado anaidigest, anaifikiria kama ataangalia. Na mtu kama huyo ndo ananiambia ati niongee naye je?
Okay, nilikuwa nauliza kama tu mmekuwa na any conversation na yeye. Unajua maybe
Kutoka siku ile tulikuwa kwake na akakimbia, mimi sijawahi muona.
what about nani Syombua, umeongea aje?
Yeah, Syombua she's a very lovely lady. Hata ako na stress, ni kama anaona vitu zake zote zitaenda na huyu mwanaume.
She's trying to secure nini, hiyo ndio kitu nimejaribu kumwambia mara kadhaa.
Yeah.
But pia ananiambia kuna vitu fulani anataka kunielezea, sijui ni vitu gani. Kuna time amenipigia simu akiwa moodless. Leo.
Yeah, kwa sababu ananiambia kuna documents kadhaa hata amekosa.
Yeah, aya. Already.
Already.
Unajua mzee amekuja hapa na madocuments kadhaa akinini.
Si ni hizo basi zenye alikuwa anabeba labda. Kama sio divorce paper, that means ni hizo documents.
Ajua alikuwa aliniambia nini? Aliniambia ni sijui ni amenunua eka 5, sijui ni Kajiado. Alisema hivyo.
Kajiado.
Eh.
Hakuna ya Kenya amenunua hizo ni makaratasi labda Syombua anazitafuta.
Akasema hata alitoka hapo akaenda kwa nyumba ingine, sio hiyo nyumba peke yake ako nayo. That is what he said. No.
Yeah, sasa me and Syombua we are trying to talk like civilized people, yani tunaongea kama wanawake, wanawake wenye walidanganywa na mwanaume mmoja
Yeah. Yeah.
mwenye alituweka kwa box ya kibiriti. Kwanza unaona venye mimi niko mkubwa mkubwa, alafu nimefinyiliwa kwa box ya kibiriti. Huyu jamaa hata angeniweka kwa box ya fridge, aniambia wewe tulia hapo ndani. Imagine amenifinya hapo ndani, akaenda tena akafinya Syombua hapo ndani. All in all, unajua sisi wanawake tunambongo tuko na akili ya watoto. Lakini aliye juu muongoje chini.
Nijue mungoje chini.
Hata kiboko yake iko njiani.
So Syombua penye yako wako very stressful.
Wa,
Sasa akose hiyo nyumba, gari tayari ndio hiyo, hata ajui penye iko. Anaisikianga tu yeye ndo anaenda nayo, but
amekuwa hapa chini.
logbook kila kitu yeye ndo ako nayo. Na karatasi title deed zote amekosa.
Ndio amekosa.
Birth certificate ya Brian pia hakuna.
Uko sure? Unajua hajaniambia mimi nimempigia tu nasikia kwa moodless.
Yes. Sasa unajua ilikuwa ni mimi na yeye. Sasa unaona hata umefanya nikwambie.
But umefanya vizuri, naweza enda kushughulika.
Eh. By the way, hata nikaona yangu, hata nikaona labda hii shida yenye niko nayo hata ni kidogo. Sasa to an extent wewe ume struggle hivyo, umepata kila kitu hivyo. Alafu a man from nowhere anakuja anachukua kila kitu. Sasa amechukua birth ya mtoto anapeleka wapi?
Unajua alikuwa hapa anasema ako ready na lawyer na ako ready kunini kesi kotini. Alikuwa ananiambia
Sasa kotini ni mimi nitapelekwa ama ni Syombua atapelekwa?
ako na two lawyers wa Kenya, two Kenyan lawyers, alafu two white lawyers. True. That is what he said.
Eh?
Yeah, I don't know kama ni kujigamba ama ni ukweli.
Seriously? Oh, he can afford. You never know.
Lakini according to vile nimemwona, he can afford that.
Sasa lawyer ni wa nini? Ungemuuliza lawyer ni wa nini?
Okay, nilikuwa namuuliza, mi mostly nilikuwa naulizia watoto. Unaona? So yeye anajua kitu anafanya. But then that guy knows. Si ati ni mtu mwenye ati amelala ati hajui kitu anafanya. No, that guy.
Na last time venye alikuwa anajifanya dunderhead. Ati simkumbuki. Simkumbuki. Utafikiri ni kama amepigwa na gari kwa kichwa. So Syombua, really Syombua anahitaji maombi.
True.
Yeah, we need to pray for her kwa sababu sasa logbook hakuna, title deed ndio hiyo hakuna, birth certificate ya mtoto ndio hiyo hakuna, marriage certificate pia ameenda nao. Yaani hataki kuacha any clue that yeye alikuwa married to Syombua. Kwa sababu unajua wache tu kitu kidogo tu clue nyuma tu, Syombua atamshinda.
Oh, hiyo mimi sikuwa najua.
Sasa mimi unajua mimi akitoka alitoka tu na mwili yake tu, mimi hakuna kitu yangu hata alichukua. Kwa sababu marriage certificates, makaratasi zangu za shule zote mimi niko nazo. Sasa unaona akichukua za Syombua, Syombua si ataumia.
Sana.
Yeah. Na mtu kama huyo ndio ulikuwa unasema ati I'm on your side. Wewe ni bure sana je.
Si ati I'm on your side.
Because he's a man like you.
No. Mlikuwa mnampiga. For real, mlimnyoshea vita ingine mingi.
Wanasemanga birds of the same feather flies together.
But I'm not that fierce. I'm not that bad.
Next time unaona nini? Weka tu kando tu. Weka tu kando tu hivi tu uangalie. Yeah. Wewe tupatie tu masikio na macho na spika yako.
Lakini
That's all. Mwenye ataumia, so kwa namba ya ambulance. Call the ambulance.
but unajua siwezi shuhudia vita ikiwa pale.
Yeah, that guy is heartless, Jay. That guy. Well,
Lakini hiyo ya Syombua umenishtua. Mimi I wasn't ready.
yeah, sio hata mimi nimeshtuka.
So hiyo imefanyika lini? Ni leo ama jana? Cause mimi ameniongelesha leo kama ako moodless.
Hiyo siku yenyewe tukiongea, si mlituacha hapo mkaenda?
Hiyo time alipanda juu.
Yeah. Tumaombi.
Hii time ile kitu hiyo bag alitoka nayo.
Kumbe ile bag alikimbia nayo ni vitu zake. Hata tungejua si tungechukua hiyo bag.
Mimi I thought ni manguo.
Hakuna manguo gani?
Mimi
Jamaa anatembea na bag kama hiyo manguo. Jamaa ako na briefcase, my friend. Briefcase yenyewe hata wewe mwenyewe huwezi afford. Sasa ya Syombua.
hapo ili sasa tuweke maombi mbele. Na pia
Kwa sababu sasa sijui hata ni kama instincts fulani zilimwambia, aliambia Nasra, hebu tupande hivi juu.
so hii venye si tuliondoka mlibaki na nini mkiangalia tu kama.
Tukiangalia vitu kama hizo, so hakuna kitu yenye ilibaki. Sasa that guy was there, yani amalize kila kitu kwa sababu unajua hata ukienda kotini lazima ukuwe na proof.
Kwa sababu nimesikia akiongelea makoti sana.
Eh.
Koti ako tu like wewe ukisikia akiniambia mambo na two lawyers wazungu na two lawyers wa Kenya, alikuwa anamaanisha nini?
Alikuwa anatry kusema nini? Na ananiambia
Nao wote wanalipwa, si bure.
eh, sasa lawyer, si lawyer lazima umlipe.
Eh, eh.
Na mimi mwenyewe sina hata moja.
Tutaona tu, tutajua venye tutaenda. Sasa hiyo ya nani, kwa sababu hataki hata, kwa sababu unajua ukienda kotini utaambiwa leta exhibit.
But I know.
Hii nyumba ni yako aje? Hii uwanja ilikuwa aje yako aje? Sasa ile proof yote ameenda nayo, Syombua ataonyesha nini kwa koti?
We? Eh, hiyo nayo imenipata na wewe.
Ni hivyo sasa.
Ai, ai.
Mm. Mm.
Sijui niseme nini hapo. Na hata itabidi tu kwanza nipigie tu Syombua saa hizi ni confirm hizo maneno, nisikie kwanza hali yake iko aje.
Mhm. Muulize sana sana, kwa sababu sasa hata anaogopa mtoto akuja achukuliwe kama ana habari.
Ametense sana. But sasa mtoto hawezi shuka. Si mtoto ni wa mtoto, ni wa mzazi mpaka.
Eh, yani hamchukue yeye, si polisi. Eh, labda amchukue aende na yeye. Na unasikia ndo wako na white lawyers na ukienda Amerika.
So this guy is that serious? Mimi nilikuwa nafikiria tu ni kwa sababu mimi kuna time hapa ameongea, mimi nikaona nikaa ni kujigamba tu. Kwa anaongea tena anakaa chini anajifikiria. Nilimuuliza, okay, wewe unaenda saa hizi. Mimi nakuuliza tu, okay, mimi nilimuuliza Nasra, wewe na Nasra mlifanyana nini? Aka yeah, ile tu eh.
Mm, hawezi sema kwa sababu anajua ndo mwenye makosa.
After ameachana na hiyo nikamwambia okay, sawa, tuachane na mama ya Nasra, niambie basi watoto wewe na Nasra hamna issue na watoto nao utaweza wasaidia aje? So akakaa hivi, nimefikiria nikaona naweza wasaidia, lakini kwa mama wewe ni maji na mafuta, hivyo ndio alisema. So I was like maybe this guy is not okay, maybe kwa kichwa yake.
Huyu hata ni mzima kukuliko wewe na mimi. He's very fine upstairs, very fine. Anajaribu kutoroka majukumu.
Na uko sure wewe akitoka kwako hakuwa na yeni?
Sina kwambia jamaa alikuwa mjei. Unaona jamaa watu wa mjei wanalipanga pesa ngapi per day?
Na si alikuwa anasema alikuwekea kazi ya 200K karibu.
Yes, aliniekea.
Alikuwekea aje kama alikuwa mjei?
Si ndio nakwambia sasa alienda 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 akasema sijui ameitwa Kisumu wa contract, sijui ameitwa Malaba, sijui ameitwa Nyanza, sijui ameitwa wapi. To an extent akinipigia simu, mwisho alinipigia simu akiniambia ako Nyamira.
Nyamira.
Sasa mimi nilikuwa naona labda venye ako Nyamira we have a very big plot huko. Sasa sijui kama ndo alikuwa anaenda kujenga, kumbe hiyo plot pia nasikia sasa ameuza.
Eh?
Anyway,
Au bara mimi sielewi. Sielewi nifanye nini cause acha tuachie watazamaji hapo wenyewe watuambie. Anyway, Nasra, what is your next move according to you? Umeniambia watoto wanafunguliwa Monday. Niliacha ukitafuta bursaries. Ulizipata?
Yeah, bursary nimepata ya MCA. Ya MP ndo nilikosa.
Nasikianga ya mpinde inakuanga kubwa.
Ah,
Okay. So umesomesha hiyo wani, umesomesha watoto na hizo bursaries.
si ndio?
Wow. Mnakaa the whole day hapo mkifunga line vitu kama hizo.
Imagine mara upate mara ukose. That's life.
Oh.
Lakini hata Paul penye yako kuna kakitu tu kanamsumbua, ni venye hataki kusema. That guy is not happy wherever ako.
Kama
Guilty conscience is killing him slowly by slowly. Na by the time being ataamka, it will be too late for him. Tutakuwa tumesonga tumesonga.
mimi kitu najua, hata mimi nikosane na mke wangu, mtoto ni mtoto. Alafu mtoto unajua anytime Mungu anaweza kuita. So saizi sasa ukiitwa na umekataa kulea huyu mtoto, huyu mtoto wakati atakuwa mkubwa atakumbukanga babake kweli?
Hakuna.
Kumbuka babako, utakumbuka babako aje na he was not there for you.
Hata katoto kadogo anamjua vizuri kweli. Kako.
Wewe kwanza naona uko dilemma. Anyway.
Eh.
What?
Sometimes guys, you can ask yourself this question. Hizi vitu kweli zinakuanga real? Because kuna mtu niulize swali. Hizi vitu kweli zinakuanga real? Hizi vitu zenye mnapitianga nyinyi zinakuanga real?
Ingekuwa yani ile vitu kwenye mtu anapitianga, alafu anaitoanga tu kwa hata anaiweka tu hapa kama map hivi. Unaiona ndio hiyo.
Ama kwa kamera.
Unaiona hivi unaileta tu wananchi pia waone ingekuwa. Lakini Mwenyezi Mungu ni nani akaficha roho za watu. Kwa ni yeye tu ndo anajua ni nini iko ndani.
Nasra, do you think sisi kukuja kumulika story yako ama kuiweka story yako kwa media, do you think ni kitu mbaya according to you?
Sijaona ubaya. Kwa sababu sijaona ubaya kwa sababu unaona hata Syombua alikuwa kwa darkness. Unaona sasa ametoka. Yeah.
Alafu unajua ulikuwa umeseviwa aje? Mom. Sure.
Ati mom.
Alikuwa mom. Alafu, ni mom but
M O U M M O U M O M.
anasema sasa hivi wakati tulimuuliza anasema oh ni mom. Mom. Sure.
What? What?
Sometimes kuna mtu aliimba ngoma akasema kuna watu na viatu.
Duniani.
True. Hakudanganyana. How can you save your wife mwenye amekuzalia watoto?
Si hata angenisave mama fulani.
Mom.
Ama hata angesema my wife, my sweetheart, my baby. Hey, hey.
Hapo angechoma. Ai.
What?
You know unacheka lakini I can still see the pain in you.
What? Sometimes unajua inabidi ucheke utoe ile.
Guys, I don't know what to say. I think the time has imesonga sana na sina kitu mingi ya kusema ila ni kusema shukran kwa nyinyi wote ambao mna support with one heart. I believe I have loyal people who always understand these things and they take it positive. Our madam here really needs your support by just praying for her. What do you think these people can support you with? What is your wish?
Yeah, first and foremost, wanikumbuke kwa maombi. Whether they are Muslims or Christians,
Your wish beyond God.
yeah, they put me in their prayers.
Yeah.
Okay, kama kuna mtu yote anaweza jitokeza na aseme leo mimi nasaidia Nasra ama Syombua. Kwa sababu nikisaidika mimi, maybe I will help Syombua.
Either way,
Maybe Syombua akisaidika, she will help me. Yeah.
that's so good. That's so cool. Mi sina kitu kingine cha kusema guys. The most important part ni muangalie huyu jamaa asiende kama, yani asifanye, you guys mnafaa kuwa
Huyo hata ni kama sahi hata hayuko ukimtafuta.
amekuwa huku leo.
Ndio nakwambia labda atapanda ndege ameenda, you never know. Huyo sasa amebeba documents zote. Sasa labda utasikia tu tumekuwa summoned pahali fulani. Tumekuwa summoned kotini fulani. Lakini tutaongoja.
Huh? Sombo. Nasra. Lakini nimechanganyikiwa sure. Hata mimi.
Sio Mungu.
Yeah, yani akili yangu ina click kumpigia nimuulize ni nini kinaendelea. So na siwezi mpigia kwanza nilikuwa kwa kamera direct kama sijamuuliza.
Haya.
Ni lazima nimuulize, kuna personalities zingine za mtu maybe.
Kweli.
Sasa siwezi kuambia kuja hapa na niendelee kushoot kama sijakuuliza kama uko sawa nao, si ndio?
Yeah, so I appreciate guys for your love and support. The way Nasra amesema hapa, amesema if you are ready to support her with prayers ama in prayers, in any way you think you can, you can support her anywhere. You just tell me, you call my number, tell me anything you want to do with her, na kila kitu kitakuwa wazi. So it's one Kenya, one love.